Mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini Bwana Noordin Haji ameweza kuiomba mahakama kuweza kutupilia mbali kesi zote ambazo zinamuhusu Pastor Ezekiel Odero kwa kile ambacho ameweza kusema kwamba ni ukosefu wa evidence ama ukipenda ushahidi wa kutosha kuendelea kumfungulia mashtaka mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho ni lazima kiweze kukusogezea matukio hivi punde. Tafadhali fanya ima uzidi kupiga subscription, tuendelee kupashana. Masaa machache tu baada ya kamati ambayo iliweza kuteuliwa na bunge la kitaifa kuweza kumpiga msasa Noordin Haji ambaye kwa sasa tunasema kwamba ni mkurugenzi wa mashtaka. Kumbuka kwamba Bwana Ruto aliweza kumteua kuwa mkurugenzi wa National Intelligence Service. Kwa hivyo kamati ambayo iliweza kuteuliwa na bunge la kitaifa kuweza kumkagua na kuweza kumpiga msasa Bwana Noordin Haji imeweza kukubali kwamba aweze kuwa Director of National Intelligence Service, aweze kuachana na masuala ya mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini. Na kabla hajaweza kuapishwa na masaa machache tu baada ya tume hiyo kuweza kukubali uteuzi wake, Bwana Noordin Haji akiwa amesalia na siku chache tu kama mkurugenzi wa mashtaka ameweza kuondoa ama ameweza kuomba mahakama hapa nchini kuweza kuondoa kesi yake mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero kutoka mahakamani kabisa kwa kile ambacho ameweza kusema kwamba ni ukosefu wa evidence ama ukipenda ukosefu wa ushahidi wa kutosha kuendelea kumhangaisha mtumishi huyo wa Mungu. Kumbuka kwamba imeweza kupita tu mwezi mmoja tangia Pastor Ezekiel Odero alipoweza kuachiliwa na mahakama ya Shanzu kwa kima cha shilingi milioni 1.5 kama sijaweza kukosea, kama bond. Akaweza kuachiliwa na hivyo wakaweza kusema kwamba ataendelea kuripoti katika tume ya DCI ambayo iko karibu, wakiendelea kutafuta ushahidi. Mnamo wiki mbili ambazo zimeweza kupita, tume ya DCI maafisa wake waliweza kushambulia katika kanisa lake mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero na kuweza kuchukua maji ya holi, wakaweza kuchukua stakabadhi za kompyuta ama ukipenda computer drives, wakaweza mtazamaji kuchukua zile handkerchiefs za white ambazo pastor huwa anakuwa nazo kwenda kufanyia uchunguzi ili kumtafutia makosa Pastor Ezekiel Odero. Lakini cha kushangaza, ushahidi haukuweza kupatikana dhidi ya kile ambacho walikuwa wanaenda kutafuta kwa hizo vifaa ambazo waliweza kuchukua kutoka kwake Pastor Ezekiel Odero. Kumbuka kwamba pastor alikuwa amewekewa makosa kama vile kuweza kufanya biashara gushi ama ukipenda money laundering, pamoja na kuweza kuhusika katika maafa ya Shakahola, kitu ambacho hadi sasa hivi hawajaweza kupata ushahidi wowote serikali ya Bwana Zakayo. Hivyo basi tukaona kwamba kanisa lake likaweza kufunguliwa, benki zake zikaweza kufunguliwa ili shughuli ziweze kuendelea kama kawaida. Na sasa hivi Noordin Haji kipindi ambapo anaondoka afisini kuelekea kwa tume ya kwenda kuwa, tunaweza kusema kwamba ni spy wa serikali, kwa sababu unaelewa National Intelligence Service ni yule ambaye anachunguza kila kitu kisha anampea Bwana Ruto kile kitu ambacho kinaendelea hapa nchini. Kwa hivyo anaenda kukaa spy, mtu ambaye anaona kitu anaambia Bwana Ruto, na kabla hajaweza kuingia kwa wadhifa huo mpya ameona ni heri aweze kutoka afisini akiwa ameclear Pastor Ezekiel. Amesema kwamba mahakama zinapaswa kuweza kuondoa kesi zote mahakamani. Unajua yeye ndio anayo mamlaka ya kikatiba, ama afisi ya DPP ndiyo iko na mamlaka ya kuweza kuondoa kesi zozote zile ambazo ziko mahakamani. Anaweza akafunga kurasa zake kwa kile ambacho anaweza sema kwamba ushahidi umeweza kukosekana, kama vile ambavyo ameweza kusema kwamba kesi hizo zake mtumishi wa Mungu ziweze kufungwa kabisa kwa sababu ukosefu wa evidence umeweza ama evidence haijaweza kupatikana. Kumbuka kwamba Noordin Haji wakati wowote sasa anapaswa kulishwa kiapo kuweza kuondoka afisini. Siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona Bwana Noordin Haji akiwa anafuta kesi kutoka mahakamani, haswa kipindi ambapo yupo karibu Kuweza kuondoka katika tume hiyo ya DPP ama ukipenda Office of Director of Prosecution, nadhani Public Prosecution kama sijaweza kukosea, lakini najua kwa Kiswahili ni afisi ama ukipenda mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini. Je, mawazo yako ni yepi baada ya afisi hiyo ya mkurugenzi wa mashtaka kuweza kusema kwamba kesi zote ambazo pasta alikuwa anatuhumiwa kama vile kuweza kutuhumiwa kuhusika katika maafa upande wa Shakahola, kama vile handkerchiefs pamoja na kila kitu kuweza kuchukuliwa kwa afisi kwa kanisa lake. Akaweza kusema kwamba hizo kesi zote sasa ziweze kufungwa kwa sababu ya ukosefu wa evidence ama ukipenda ushahidi wa kutosha. Nimeweza kukujuza kwamba Noordin Haji kabla hajaweza kutoka hapo, ama ukipenda afisi ya DPP ndiyo ipo na mamlaka ya kuweza kuondoa kesi zozote kutoka mahakamani. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.